Watu wa hiyo tena.
Kafika
Tuliambiwa walioongoza wote waende.
Ndio nasema alolia sasa kalia, alocheka kacheka.
Umeongoza lakini uendi. Ndio ile umeoga lakini mjini
We umeoga umependeza lakini mjini
Wendy.
uendi. Uendi kabisa.
haki ya Mungu.
Sasa tutaanza moja kwa moja hapa habari ambazo zimeandikwa kuhusiana na matokeo ambayo yametoka. Sasa haya manake ndio matokeo. Yaani haya ndio matokeo basi. Agure Kagwira na Harichengi upumbavue. Kwa wale wanaojua Kidigo mnajua, mnaelewa. Haya. Makada 24 wa CCM wajitosa kuomba uteuzi jimbo la Ndugai. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambao unasema makada 24 wa Chama cha Mapinduzi CCM wamechukua fomu kuomba ridhaa ya chama hicho kuteuliwa kugombea ubunge Kongwa. Kongwa ndio ina Kongwa beef. Ukiwa mbunge wa Kongwa ni nyama kila siku. Ndio kwenye Kongwa beef. Uhuru linasema nao makada 24 wajitosa kumrithi Job Ndugai. Kwa habari wameweka ukurasa wa 19. Gazeti jingine ambalo linazungumzia sema INEC kesho kutoa fomu za ubunge na udiwani. Umesikia maneno hayo jamani
Yeah.
Naam.
eh? Yaani kuanzia leo. Unaelewa eh?
Yeah.
Ni kuanzia leo.
Kwa nao wanapanga tu chama gani uchukua lini na nini.
Mwende mkachukue fomu. Mambo yawe mazuri. Haya. Gazeti jingine ambalo linazungumzia habari hiyo ya kuhusiana na yes. Walioshinda CCM yakamilisha uteuzi wa madiwani nchini, hilo ni wa Machinga sauti ya wanyonge. Linasema walioshinda kura za maoni wateuliwa, mmoja aenguliwa mkoani Dodoma.
Yeah.
Mmoja ameenguliwa na vikao vimeeleza sababu ni kasoro za kimaadili na kasoro za 24 wamejitokeza kumrithi Job Ndugai Kongwa.
Yes, lakini
Mwenyewe amelala Madumbwa. Mwenyewe kapumzika Madumbwa.
Sejeli huko.
Huku juu huku Segala wapi wote wameamka.
Sijui wapi. Ye kalala huko.
Wanataka juu. Mwenyewe amelala Madumbwa, ametulia Madumbwa. Pumzike kwa amani mzee wetu Madumbwa pale. Nawaambia tu siku nikifika Kongwa nitakwenda kumtembelea mzee wangu pale Mandumbwa, nimuombee dua.
Mandumbwa kule. Kata Sejeli.
Sawa, mwenyewe ametulia Mandumbwa. Huku juu watu wanafanya mabwaga.
Sawa.
Wachukue jimbo 24 wamejitokeza.
Mbona ni utaratibu wa kawaida, ni utaratibu wa kawaida ndio.
Ndio.
Kwa jicho la kawaida unaweza
Hata 40. Jamani mwacheni marehemu kidogo akatike hata kichwa.
Sikiliza Mohamed. Kwa jicho la kawaida mtu anaweza akatafakari kama hivyo, bwana hii hawa walikuwa wanamwombea afya au nini, mbona 24 wote? Na kizuri zaidi nimefurahi kwenye hao watu 24, watu 10 ni sura mpya kabisa. Yani kwenye hao 24, 10 ni sura mpya kabisa. Yani wale watu hawakuwahi nini ndio na wenyewe wamejitokeza watu 10.
Umejitokeza hao. Wow.
Sasa ni kwa nini nasema ni utaratibu wa kawaida tu. Imewahi kutokea kwa baadhi ya majimbo pia, mtu anakutwa na umauti kama hivi, lakini sasa lazima taratibu za kiserikali ziendelee kwa sababu tuna ukizingatia kama chama watakiwa waanze kesho kupeleka wagombea ubunge sasa kwenda kuchukua fomu tume, si ndio manake? Sasa taratibu za nchi lazima ziendelee, lakini pia kwa kinachoendelea, na mimi niliona wakati CCM inatangaza hii fursa ya kwamba watu waende sasa wakachukue fomu ku replace hii nafasi ya Job Ndugai, wasiende na misafara ya pikipiki, wasiende na nini. Ndio maana uliona kama hakuna shamra shamra hizo.
Kimya kimya hivi.
Waliambiwa wasiende na matarumbeta sio nini, waende kimya kimya, kwa sababu kwenda vile
Kwa hiyo mwende kuchukua fomu huku mnaomboleza.
sio unaenda na matarumbeta nini, unaona unakuwa unasherehekea.
Ndio.
Sasa hicho kitu kilikuwa kifai. Kwa hiyo 24 hawa hapa, kazi nyingine inaendelea, kazi bado ngumu, msemo wa Meya Mswahili
Haujajua bado wewe nani nani katika watu wapi hakuna mmoja hata mmoja tunamjua.
kwamba nani atafanya kwa mujibu wa nanili sasa, kwa mujibu wa chama, manake si leo ndio wanateua.
Kwa hiyo tutajua.
Leo tutajua.
No, yani hao nao waliochukua. Na nyinyi mmeenda kuchukua kimya kimya hivyo vipi mnaifanya kama utume.
Ankobiki alienda.
Nilienda wapi?
Jitokezeni tuwajue hajachukua huyo.
Alienda Kongo.
Huyo anaogopa.
Bwana we.
Wewe kila akifika kuna ofisi ya CCM anaiona Madumbu. Ako BK 24, lakini vile vile kuna walioongoza kura za maoni udiwani CCM kata 208 wamepitishwa, mmoja tu Wayumu amepigwa chini. Tutakuja kumsikiza Jawadu watatuambia ndio.
Kwanza ni kipongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuweza kuanza upya huu mchakato wa kutafuta mrithi ambaye atatia nia au atateuliwa kuwania jimbo la Kongwa baada ya hayati Job Ndugai kufariki dunia. Lakini kwa nini naipongeza Chama cha Mapinduzi CCM? Kungekuwa na uwezekano wala wasingekuwa na huu mchakato wa watu 24. Wangeweza tu kuchukua zile namba 4 zilizobaki za mwisho, sababu kuna majina matano, lakini wakaona tusilete fitna ya ndugu, mchakato uanze upya, watu waende wakawanie chama na wajumbe waende wakafanye maamuzi ili wampate yule ambaye wanamhitaji.
Kweli.
Inawezekana katika hao wanne kulikuwa na figisu figisu na sintofahamu huko. Kwa hiyo nikipongeze chama, lakini ni kipindi ambacho wanakongwa wanapaswa kwenda kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu wamempoteza kiongozi ambaye alikuwa akiwajali wanakongwa, akiwasikiliza changamoto zao na akiwasemea pia. Sasa wanapokwenda kufanya maamuzi haya ya kuchagua nani atapeperusha bendera kuwania jimbo lao hilo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, wanapaswa kuwa na jicho la tatu kuangalia. Najua watu hawafanani, lakini at least hata afikia 80% ya aliyekuwa akiwaongoza. Lakini swala la udiwani Ihumwa, lazima tukubali kwamba mbali ya wewe kuongoza kwa kura za maoni, lakini chama kinakuwa na jicho la tatu, kinaangalia mwenendo wako, nidhamu ndani ya chama, nje ya chama, kwa wananchi ambao unawaongoza. Wanazungumza nini wananchi? Inawezekana kama umeongoza kwa kura sawa, lakini wananchi wanazungumza nini juu yako? Hivi ni vitu ambavyo vinapaswa vyama vyote kuviangalia. Vyama visibaki kwenye utashi wao binafsi kwamba Ali Ali Ali, lakini Ali nje wanamzungumziaje? Mtampeleka Ali, utendaji kazi yake utakuwaje na wananchi?
Asante. Mimi nikushukuru sana Uncle BK. Lakini wakati huo unazungumza mwenyewe katulia Matumbo
Sasa na hapo sasa ndio utashangaa na wananchi tena watataka waingie barabarani.
kwamba
Wanataka warudi ofisi za chama. Tukadai kwa nini mmemkata?
rudisheni yule yule.
Sasa hii nayo ni changamoto nyingine kwa wanachama. Inawezekana chama kimeona.
Sawa. Mimi nilikuwa nadhani tusubiri kwanza.
Tuone nini kitaendelea.
Tusubiri 40.
Leo tutapata jambo.
Mchakato si baada ya 40 au unasema?
Mchakato wa nini? Ni leo utakiwa majina, leo utakiwa jina lipatikane.
Mchakato wa nini wewe? Leo.
Hata 40 bado.
Wewe Ali Mohamed ni leo. Yaani tunapoongea na wewe hivi leo.
Yaani mchakato umeanza juzi.